Hujambo msikilizaji, mtazamaji na mwanafunzi popote ulipo. Adhuhuri ya leo ningependa tuzungumzie ama tuangazie hotuba ambayo tangu mwaka wa 2013 haijawahi letwa kwenye mtihani. Haswa hotuba ikiletwa, je, utaweza kujipanga aje ama umejiandaa vipi wewe ukiwa mwanafunzi? Chukulia mfano wewe ni mwanafunzi wa kidato ama darasa la 8 ama pia kidato cha kwanza hadi cha 4 pale. Wewe ni kinara wa wanafunzi wenzako shuleni. Andika hotuba utakayowatolea wanafunzi wenzako kuhusu umuhimu wa usafi shuleni. Alama ni 40. Mandhari yatakuwa wapi? Mandhari yatakuwa shuleni. Pale ambapo utadumisha usafi namna gani shuleni? Vile vile angazia umuhimu, usije ukajibu swali lako ukalikosea. Wanafunzi wengi hujibu swali lile na wakakosea, wakasahau ya kwamba kuna tofauti kati ya umuhimu na jinsi au namna. Namna inajibu swali namna gani, na jinsi inajibu swali, umuhimu inajibu swali baada ya kufanya jambo fulani utapata manufaa yapi ama faida zipi. Kwanza kabisa katika utangulizi, teua hadhira kulingana na vyeo vyao. Kuwa mwangalifu sana usije ukawakosea. Anzia na hadhira ama anzia na yule aliye na cheo kikuu hadi yule aliye na cheo cha chini kabisa. Kwa mfano, mwalimu mkuu, naibu wake, walimu, wazazi na wanafunzi wenzangu, hamjambo. Nachukua fursa hii adimu kuwashukuru kwa kuacha kazi zenu fokofoko na kubali wito. Hakika mtu hakatai wito, bali aitiwalo. Aidha, mbiu ya mgambo ikilia, basi jua kuna jambo. Nimesimama tisti mbele yenu kuzungumzia kuhusu umuhimu wa usafi wa mazingira. Jambo ningependa uweze kushika pale mwanafunzi ama mtahiniwa popote ulipo ni kwamba katika aya ya kwanza tunaweza angazia vitu vinne. Lazima kama unataka alama zako ziwe nyingi katika upande wa uandishi. Angalia hao watu kulingana vyeo. Jambo la pili, angalia washukuru baada ya kuwasalimia. Washukuru kwa sababu si kawaida mtu kuacha kazi zake na kuja katika hadhara yako ili uweze kuwazungumzia. Washukuru, na tena baada ya kuwashukuru waambie lengo la kuwaita. Kwa hivyo katika ya kwanza tunataka kuona itifaki, taja watu kulingana vyeo vyao, wasalimia baada ya kuwataja, washukuru baada ya kuwasalimia, tena waambie lengo lako. Ukiangalia mfano wangu nimezingatia mawaidha ambayo najaribu kukupatia hapa. Viunganishi unavielewa, epuka kusema moja, la pili, la tatu, la nne. Usiorodheshe. Wewe tumia viunganishi vya nyongeza. Tumia muundo huu ili kuweza kupanga kazi yako. Watu wa Mahima, watu wa Mahima. Wa inarejelea wahusika, chagua wahusika kwa uangalifu sana. Nambari ya pili, angalia tu. Tu ni tukio. Ni jambo lipi ambalo limetokea ndiposa ukaweza kuwaita watu katika kikao. Wa ni wakati, ulikuwa wakati gani? Zingatia salamu vile vile kutambua wakati, kwa sababu wakati unaweza kukukosea. Ma ni mazingira, angalia mazingira. Je, ni shuleni, ni nyumbani ama pia ni katika kijiji? Angalia hisia. Hisia zitakuwa namna gani baada ya kuwatolea ile hotuba yako. Na mwisho mwisho, mada. Weka mada ya hotuba yako ili tuweze kuelewa unazungumzia kuhusu nini. Eleza hoja 7 kwa kina ikiwezekana. Kila haya hubeba alama 3 katika mtihani wako. Taja hoja na ueleze kwa mapana na marefu na uepuke kujirudia. Kumbuka unapojirudia alama zako huwa zinapungua. Lenga mada ipasavyo. Mada ni maudhui, unazungumzia kuhusu nini? Katika insha yetu tunazungumzia kuhusu umuhimu wa usafi shuleni. Umuhimu wa usafi shuleni, bali si nyumbani, si barabarani na si sokoni, bali ni shuleni. Hiyo ndiyo mandhari. Kwa hivyo unapozungumza epuka sana usiye ukakosea ukatoka. Tamatisha hotuba yako kwa kutoa wito. Aya ya mwisho ni kutoa wito kwa wananchi wote. Na usisahau kufunga kwa kutumia alama za kunukuu.
Kumbuka mara ya kwanza umefungua na mwisho mwisho lazima utaweza kufunga kwa kutumia alama za kunukuu. Angalia mfano wangu hapa jinsi ninavyotoa wito na kufunga. Mfano, na washauri nyote muyafuate niliyowaambia kama Injili takatifu. Tayari nimetumia tashibihi pale. Ninaomba Mungu awasheheneze baraka zake na fanaka. Nimemheshimu vilevile Mungu kwa sababu ndiye ametuwezesha kuzungumza. Asanteni, washukuru kwa sababu si kawaida kusikilizwa. Unaweza simama pale uanze kuongea na watu waanze kusimama mmoja baada ya mwingine waende, kwa sababu umewachosha. Usisahau kuuliza maswali balagha. Usisahau kuwahusisha hawa wasikilizaji ama hadhira wako kwa njia moja au nyingine, kuuliza maswali balagha ambaye hayahitaji majibu. Usisahau kuwapongeza wale ambao wamekupatia nafasi ile ya kuongea. Usisahau pia kuwapongeza wanafunzi wenzako kama wamefanya vizuri hapa na pale, washukuru na uwapongeze. Shukran kwa wakati wako na.